Unapohama kuna wale ambao ulikuwa ukila nao na ukinywa nao. Kuna wengine watakupigia simu, wengine watakuandikia message hata moja, lakini kuna wengine hata kukutafuta wala kukuandikia message wala kukuulizia hawatafanya. Ninyi wakati fulani huenda hatukula nanyi na kunywa nanyi moja kwa moja, mmejitaabisha kutoka Kalinzi mkaweza kufika na mafuta yamepanda bei na mmeweza kuja kwa kuchangia michango yenu hapa na pale. Niseme asanteni sana kwa kuja, tuwapigie makofi. Tukiwa tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyewasindikiza mkaamka vema, mkasafiri salama na hakuna aliyefika naomba panado wala aru mseto. Nyote naona mmefika mkiwa na afya nzuri na mmeweza kumsifu Mungu. Kwa hiyo tunamsifu Mungu aliye juu kwa kuwasafirisha, na pia tunamwomba awasindikize mpaka kila mmoja atakapofungua mlango wa chumba chake anakorudi huko nyumbani kwao au kwako. Kristo. Katika kutoa shukrani niseme kabla ya shukrani kwanza niwakaribishe na mtusalimie. Mje kwaya Mtakatifu Simioni, msimame hapa nyote kwa hapo, mwageukie wa Kristo. Msimame hapa. Simame na walezi wenu na jopo lote mlioambatana nalo wote. Basi wamewageukia huko kwa sababu mwanzoni walikuwa wamewapatia migongo. Hivyo ndivyo wanavyofanana, hivyo ndivyo walivyopendeza. Katika kutambulisha, ningeanza kwanza kutambua upande wa ngazi ya kigango. Katekista Adam Boniface, naomba usogee mbele hapo wapungie mkono. Katekista Adam Boniface.
Tumsifu Yesu Kristo. Murakomeye mwese. Karibuni sana Kalinzi.
Katekista Adam Boniface Masunzu, kigango cha Kalinzi, parokia Kalinzi. Lakini pia tuna viongozi wa kwaya. Kuna Aselm Damas mwenyekiti, naomba uende mbele uwapungie mkono.
Tumsifu Yesu Kristo.
Pia tuna dada Mekrina Norbert, huyu ni makamu mwenyekiti.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Makrina Nobeti. Karibuni sana Kalinzi.
Tuna dada Felista Fabian, huyu ni katibu mkuu, naye awasalimie.
Mapendo.
Pia tuna kaka yetu Vitus Nkoko, makamu.
Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni sana Kalinzi.
Ni jambo la ajabu. Felista Fabiano ni yupi? Anyoshe mkono. Yaani hapa mambo ya Mungu ni matamu sana. Kwa Yesu kuna raha. Yaani hapa katibu mkuu ni mke, makamu ni mume. Mungu hakosei, ana shabaha. Kwa hiyo katibu mkuu mke, makamu mume. Safi. Labda mtoto atakuja awe Conductor au master, kwaya master wakati zake. Tuna ndugu yetu Norbert Method, huyu ni mhasibu, kwa dharura hayupo. Lakini pia tuna walimu wa kikundi, tuna kaka yetu Vincent Kizeze, asimame mbele atupungie mkono.
Sifu Yesu Kristo. Karibuni kwenye ndizi.
Tuna kaka yetu anaitwa Vincent Sadoki, huyu ni organist. Sijui.
Tumsifu Yesu Kristo.
Tuna Nicholas Ngorongo, naye ni mmoja wa walimu, asimame wapungie mkono.
Yesu Kristo. Napenda sana. Karibuni Kalinzi.
Alafu tuna baba yetu na mzee wetu Eligius Gombei, huyu ni baba mlezi wa kwaya hii, asalimie alafu aseme kidogo, dakika 2.
Imani katika msalaba, Kristo katika upendo. Mheshimiwa Makamu wa Baba Paroko Padre Simon Liberio, viongozi wa parokia hii teule na waamini wote, tumefurahi sana kuweza kushiriki na kusali pamoja nanyi katika ibada ya misa hii. Lakini pia hatuna budi kumpongeza kwa kweli padre ambaye ametuongozea misa hii kwa mahubiri yake mazuri. Pamoja na kwamba tulimpigia makofi wakati ule, naomba tumpigie makofi tena mengine kwa nguvu. Ndugu zangu waamini, kama ilivyoelezwa kwamba mimi ni mlezi wa kwaya hii ya Mtakatifu Simioni. Kwaya hii ni kwaya changa, haina muda mrefu toka ilipoanzishwa. Imeanzishwa mwaka 2016, kumbe tuna karibu kama miaka 6 hivi. Na katika ziara ambazo tumekuwa tukifanya, tuseme hii ni ya pili. Ya kwanza tulikwenda parokia moja ya Kiganza, na baada ya hapo sasa tumekuja hapa. Kumbe kama mnavyoona kwaya hii ni ya vijana, na vijana kama tulivyosikia kwenye mahubiri ni watu ambao bado kwanza wana matarajio mengi, wanakwenda huku na huku kutafuta. Kumbe wakati mwingine wanakuwepo, wakati mwingine wanakuwa hawapo. Lakini basi katika hali hiyo tunashukuru tu kwamba basi tunajikongoja na kuwa kama mnavyotuona. Tunavyosoma katika maandiko matakatifu, kuna mahali huwa tunasikia katika maandiko matakatifu kwamba mchungaji mwema huwajua kondoo wake, nao yani hao kondoo huisikia sauti yake, nao humfuata. Kumbe Baba Padre Liberio amewahi kuhudumu katika parokia yetu ya Kalinzi, na kwa kweli ingawa alisema kwamba wakati mwingine inaweza kusema kwamba viongozi wetu kwamba sio wajengaji, lakini mimi ningeweza kusema kwamba ni mjengaji, kwa sababu ametongoza vizuri na kufanya mambo makubwa makubwa, na tunaamini kwamba hata hapa hayo makubwa aliyofanya kwetu huko, hali kadhalika hata hapa atayafanya. Kumbe naomba tumpongeze. Kumbe kwa maana hiyo hiyo, yeye kama mchungaji mwema na sisi ambao tumewahi kusikia sauti yake, kwa kweli tumejikuta tunalazimika kumfuata, na tunaamini wapo wengi tu ambao watamfuata. Na ninyi kama mnavyosikia sauti yake katika mafundisho yake mbalimbali, tunaamini kwamba mtamfuata. Wachungaji wetu ni wachungaji wema, ni wachungaji wema, sio kama wale wachungaji wengine wengine. Wapo na wachungaji wengine barorobahozaniswe, Kuna wengine huwa ni wachungaji wa sakatonge. Viongozi wetu, mapadre wetu sio wachungaji wa sakatonge. Kumbe ni itoshe tu kusema kwamba tunawashukuru sana, tunamshukuru sana makamu wa baba paroko na ninyi waamini kwa jumla kwa Ukaribisho wenu na kwa jinsi ambavyo mmeweza kutupokea. Karibuni sana Kalinzi na tumsifu Yesu Kristo.
Basi wameninong'oneza kwamba wana kawimbo ka kushukuru, wakaimbe hapo ili tuite kwaya wenyeji pia wachache walioko hapa, basi watusalimie pia. Kwa karibuni kawimbo. Wamesema wakaimbie hapa hapa.
Sisi wanakwaya wa Mtakatifu Simioni tunawashukuru sana ndugu zetu kwa heshima kubwa hii mliyotupa. Tunawashukuru sana kwa ukaribisho wenu Wanakwaya wa Mtakatifu Simioni tunawashukuru sana ndugu zetu kwa heshima kubwa hii mliyotupa. Tunawashukuru sana kwa ukaribisho wenu mlivyotukaribisha kwa furaha, furaha na upendo. Tumefurahi sana mioyoni mwetu kwa ukaribisho wenu kwetu sisi. Tunasema asanteni sana ndugu zetu kwa ukaribisho wenu mliotuonyesha. Asante, tunawashukuru sana. Na Mungu awabariki. Asante, tunawashukuru sana. Na Mungu awabariki. Wageni nyumbani mwake akawabariki. Vivyo hivyo nanyi leo mmetupokea. Asante, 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 asante sana. Wanakwaya wa Mtakatifu Simioni tunawashukuru sana ndugu zetu kwa heshima kubwa hii mliyotupa. Tunawashukuru sana kwa ukaribisho wenu mlivyotukaribisha kwa furaha, furaha na upendo. Sisi wanakwaya wa Mtakatifu Simioni tunawashukuru sana ndugu zetu kwa heshima kubwa hii mliyotupa. Tunawashukuru sana kwa ukaribisho wenu mlivyotukaribisha kwa furaha, furaha na upendo. Tumefurahi sana mioyoni
Basi ni mambo ya bandika bandua. Niseme tu kwamba hongereni. Ningesema kwa maneno machache tu kwamba jinsi nilivyowaacha sivyo mlivyo. Niliwaacha mnapumulia kwenye koo, lakini sasa sauti zenu sasa zinasikika, sauti zote. Wakati fulani zilikuwa zinasikika sauti kama za vijogo vijogo fulani, lakini sasa hivi safi kabisa, mko supa kabisa, safi sana. Hongereni, na kamwe msirudi nyuma, muendelee kujengana, kupeana moyo bila kukatishana tamaa wala kuoneana, si ndio? Mleane zaidi, nahitaji zaidi kuleana. Asante sana Baba Eligius kwa neno lako. Tunawapendeni na ninyi mnatupenda. Nisijiseme sana, unaweza ukaona upendo wa hao wanakwaya kama zaidi ya miaka mingapi iliyopita nilikuwa kwao, nilikuwa napiga mahesabu, nilienda kule karibu mwaka 2017 mwishoni au 17 mwanzoni mwanzoni, nikaondoka kama 2018 mwishoni hivi. Kwa hiyo walau nilikaa miaka miwili na nusu Kalinzi. Mwaka mmoja na nusu, mwaka mmoja na nusu Kalinzi. Baada hapo nikahamia Muhinda. Muhinda nikakaa miaka miwili na nusu. Sasa unaweza ukaona Nguruka nikahamia kule Nguruka nikakaa miezi 6. Yaani hawa zaidi ya miaka 6 iliyopita, 7 iliyopita ndio nilikuwa paroko wao. Wamekuja kuniona. Kuna wale ambao nilikuwa paroko wao juzi juzi hawajaja kuniona. Kwa hiyo unaweza ukaona namna walivyoniandika katika moyo wao. Kwa hiyo najua mnanipenda na mimi nawapendeni sana. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa hayo. Katika kuwashukuru, niwashukuru pia mapadre wenu, Father Benjamin Karokaza paroko na paroko msaidizi Father Audax Byabato kwa kuwaruhusu kwamba mje. Maana wangeamua kuwabania, wangesema msiende. Lakini wanajua kama mko huko hamkutoroka. Mlifanya itifaki zote, barua zote mliandika, mambo yakawa mazuri. Zaidi ya yote ni washukuru pia walezi wenu na Katekista Adam kwa nafasi ya pekee, na mama Katekista namuona hapo, mama Katekista Deo, simama utupungie mkono hapo ulipo. Basi wasingeweza kuacha parokia haina watu, ndio maana kuna wawakilishi. Mfikishie salamu Katekista Deo kwamba tunashukuru kwa ujio wako na wengine. Wanakwaya wote kwa ujumla, itifaki ikiwa imezingatiwa, ni upendo wenu uliowasukuma kuja. Hamkuja kutalii, mmekuja kutuona, kututembelea. Halafu niwapeni siri, sehemu kubwa ya wakazi hapa wengi ni jamaa zenu, Walitoka miaka ya 47 huko, wakati Nyerere amewaambia waje watawanyike, wasikae tu sehemu moja. Kwa hiyo kuna ndugu zenu wengi sana huko, karibu nusu nusu, karibu wanaasili huko, kumbe wanafurahi. Na wengine ukijitambulisha wanajua mpaka wanamjua baba yenu, mama yenu, wanamfahamu vizuri. Na wengine kuna ndugu zenu wa moja kwa moja wa damu wako hapo. Basi karibuni sana. Jambo jingine kuwashukuru ni wanakwaya na uongozi wao wenyeji hapa. Naombeni wanakwaya wenyeji msimame hapa. Msimame hapa. Mkituimbia ule wimbo toweni moyo wa jiwe wekeni moyo wa nyama. Ili tutengeneze viti, make viti vyetu hivi si size yetu kidogo. Nitawatoa moyo wa jiwe niwawekee moyo wa nyama, ili tuboreshe mazingira yetu, tumtukuze Mungu sehemu safi.